Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hii tarehe 1 Januari ambapo nimekaa na watoto yatima. Mimi ni mpenzi wa watoto yatima. Niseme wazi kwamba viongozi wenzangu wa dini, hadi sasa mimi nasomesha watoto yatima 20 na wengine wanafanya kazi maofisini tayari. Nimekuwa na interest kusomesha watoto yatima miaka mingi, hadi sana watoto 20, wengine wamemaliza wanafanya kazi. Lakini basi nafasi ya kwanza kabisa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nipende kumshukuru yule aliyetualika, Shehe wa mkoa. Huyu ni rafiki yetu, ni rafiki wa chuo cha Sauti. Tumekutana katika matukio mbalimbali, matukio ya kijamii, na kwa namna ya pekee Sauti pale anafahamika sana kwa sababu kufanya matukio yote yale ya mchanganyiko wa watu mbalimbali wa imani mbalimbali, bila kuwepo yeye, watu wanasema huwa wanauliza atakuwepo, wanajaa ukumbini sana. Lakini akikosa kuwepo, basi watu wanapunguza interest ya kuhudhuria katika makongamano hayo. Lakini basi kuna mambo mengi sana ya kufanya naye. Lakini basi niseme hivi kwamba kwa kweli watu wamesema hapa, dhambi ya kumkandamiza yatima, unakula hela yake, umepata kwa wafadhili, watu wanakula hela za watoto yatima. Hivi si ni kumuuza yatima hivi? Unafanya yatima kama bidhaa, unafanya kabisa. Wafadhili wapo, wanatoa pesa kwa watoto yatima, lakini sisi muda fulani hata viongozi wa dini tunakula pesa za watoto yatima, inakuwa mtaji. Hiyo ni hatari kabisa. Mimi nafikiri vitu kama hivyo, labda serikali, kwa maana kwa wito wa serikali upande mwingine ifuatilie vikundi ambavyo vinanufaika kupitia watoto yatima. Tafuta pesa, kuingiza pesa, wanapata mapesa mengi, alafu na hatimaye wanakula pesa, watoto yatima wabaki maskini. Lakini pia jingine ni upande wa serikali. Tanzania sasa imekuwa ni janga. Tanzania imekuwa ni janga kubwa. Watoto yatima hawa baada ya kukandamizwa, tumesikia watoto yatima hawa wengine wananyang'anywa mali, wazazi wao walikuwa matajiri, wale ndugu na jamaa wanawachukua, lakini mali zinachukuliwa, zinakuwa na mtu ambaye amefanya kama anachukua anawatunza. Watoto hawa wanakandamizwa na kuonewa. Wakiona hakuna usalama, watoto hawa wanakimbilia mitaani. Matunda ya watoto wa mitaani ni baada ya kukandamizwa na familia hizi, wanakandamizwa. Hapa Mwanza ukitembea hapa na pale mitaani unakuta kuna watoto yatima wengi, watoto wa mitaani. Ukimuuliza bibi yako yuko wapi? Baba yako mdogo sasa alinifukuza. Wamekimbia mitaani watoto hao wengi na wanakulia huko. Kwa sababu nini? Kule ambako walifikiri kuna usalama, hakika wameona hakuna usalama, kuna maadui wanaowakandamiza. Ndugu wapendwa, kwa kweli watoto yatima wanakandamizwa sana. Mimi nafikiri swala hili, Mheshimiwa Shehe wa Mkoa, mimi nafikiri katika kamati zetu lazima tulifuatilie. Unajua hata viongozi wa serikali wapo makatibu wale wa serikali katika mitaa yetu. Ninafikiri serikali ingeweza kutengeneza mfumo fulani wa kutambua watoto yatima ambao wako katika mitaa yetu, na tunaposhindwa kuandalia sehemu ya kuishi vizuri, ndio hawa wanakuwa majambazi mitaani, hawana malezi. Lakini basi ni kwa sababu nimekosa namna ya kuwasaidia. Tunao ustawi wa jamii, ustawi wa jamii unashughulikia masuala haya. Ninafikiri tungekuwa na ripoti za ustawi wa jamii inatafuta ndugu mzuri wa kulea watoto hawa ambao wamefiwa na wazazi wao. Sasa vitu hivi havipo, ubinafsi umetawala. Hiyo ni hatari, hiyo ni hatari kabisa. Nafikiri vitu kama ninao wengine wako Dar es Salaam wanafanya katika mabenki, lakini kwa kuwalipia ada amefika chuo kikuu akapata kazi. Hawa hawa na wanakuwa watu wazuri sana, wanakuwa viongozi wazuri. Kumbe watoto mpo, tunawapenda. Na hivi mimi ninawaita viongozi wenzangu, natoa wito tuandae forum ya kuwasaidia hawa, tufanye uratibu, tusaidiane, tuandae kamati kwa Mwanza, tuangalie namna gani tunaweza kufuatilia watoto yatima wako wapi, alafu serikali yetu tuingize iweze kutusaidia na kuweka policy ya namna ya kuwatunza watoto wetu hawa.
Namna gani tuwalee, kuwatunza. Na wengine wana uwezo mkubwa, wanajaliwa uwezo mkubwa na akili sana watu yatima, lakini hatuwawekei, hatuwaweki katika mazingira mazuri. Basi ndugu wapendwa, kitu hiki mimi nafikiri kwa viongozi wa dini tumeguswa. Mimi nilikuwa na watoto hawa nikaguswa kabisa, kama mara kadhaa nimekandamiza watoto yatima. Kwa kweli inabidi nikatubu. Tumeanza kutolewa, tumeanza mwanzoni mwa mwaka. Kwa kweli waliongea nikaanza kugusa mazingira fulani nimewakandamiza. Mazingira fulani.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.